Kuzima Kenya kuzima kwa jumla.
Okay.
Wema tusijui huko Tanzania.
Tanzania ndo hivyo, tupo kwenye vita baridi na ninyi bwana, au ni vita na Kali, sio na Kenya.
Kuna nini tena jamani? Mbona neno vita limetumika mzee? Hivi serikali na nchi imehusika pia?
Okay. Watu wengi sana baada ya kusikia alichokisema KHALIGRAPH wakawa wanasema hivi, Kaa La Moto atasema nini hapa? Lakini Kaa La Moto amekaa kimya, nikasema okay, inabidi tuongee naye bwana profesa tupe madini yake.
Sasa hao wanauliza niseme nini, inategemea wataka nijibu kama profesa, nijibu kama mtu msanii wa hip, ama nijibu kama rafiki wa kila mtu, ama nijibu kama shabiki wa mchezo.
Nadhani ukijibu kama shabiki wa mchezo itakuwa itabeba vitu vingi vya msingi zaidi na itakuwa neutral, sio?
Yeah, nadhani hiyo itakuwa sawa. Anyway, kwa haraka haraka tu, kinachofanyika, labda alikuwa hatujajua kinahitajika, ama ni mapema sana, ama alikuwa hakihitajiki. Tuiweke hivyo kwanza.
Okay. Unamaanisha nini?
Lakini vile tukirudi nachomaanisha ni kwamba unajua kila jambo linatokea katika hii dunia huwa ina sababu na ina sehemu ile ambayo ni positive na sehemu nyingine ambayo ni negative, na sehemu zote huwa zinahitajika kuongelewa vile vile zinavyokuja. Kwa mfano haraka haraka, mimi nilipokuwa nimetumiwa hizo video za kwanza kwanza, kwanza itokee kwamba nilitumiwa video ya yeye ya Kali, ndugu yangu Kali, akiongelea sijui Kiswahili kitu kama hicho.
Yeah.
Mimi sikuipokea vizuri kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha ya nchi ya Kenya na East Africa kwa jumla na Afrika. Lakini tukiachana kipengele cha kwamba yeye alikuwa anawaambia jamaa kwamba anawapatia masaa 24 na watu waweze kujitokeza kuweza kumchana yeye ama kumchallenge, sijajua source yake haswa ni nini, lakini kiharaka haraka mtu yote anaweza ichukulia kitofauti. Lakini pia kwa njia ya haraka pia tukifata undugu na ukarimu ama na ule ujamaa ambao tumekuwa nao wa Afrika Mashariki kwa muda mrefu, atakuwa labda amevuka mstari kwa tuseme kwa ubinadamu. Unaona ile kujaribu kuiattack nchi ya jirani, kwa sababu yeye mwenyewe pia ana marafiki huko, au ambao anawaattack ni marafiki zake na ni ndugu wengine na ni watu wengine wamemuinspire kabisa moja kwa moja, na pia wameshirikiana kufanya kazi nyingi kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Tumesikia kazi yeye na kina Nikki Mbishi, tumezisikia kazi yeye na kina Rayvanny na Harmonize, tumezisikia kazi yeye na kina Country Boy na unajua kina Conboi na the list goes on. Itakuwa pia amevuka mstari tukienda kwa ile jicho la hapa na hapa, unaona, ambalo pia itakuwa pia anakosea heshima watu waliomtangulia kwa game, hususan mababa. Unajua hata kama tuseme kijana na uwezo mkubwa kuliko baba yake, bado anafaa shikamoo aitoe vile vile.
Yeah.
Na bado awe mdogo kwa kubwa zake. Na naongelea watu kama Professor J, watu kama kina Fid Q, watu kama kina unajua Joh Makini waliomtangulia, Mwana FA, Y, Jay Moe, and the list goes on, kina Sugu na kila mtu. Atakuwa anawakosea heshima kwa njia ya haraka haraka. Ila kwa njia nyingine pia labda yeye ana position ambayo KHALIGRAPH kizazi cha tatu huku Kenya, vile vile kizazi cha tatu ke Tanzania kilikuwa active sana. Naongelea kizazi cha tatu ambao ni watu kama kina Nikki Mbishi wa kazi au watu kama kina Stamina nini, hicho kizazi hicho kilikuwa noma sana pia. Vile vile kizazi cha KHALIGRAPH, mimi kina Octopizzo huku kina Kaka noma sana. Pia huku watu kama kina Nyashinski nani nani wale kina Isa, Kali no nini, kilikuwa noma sawa na kizazi cha pili huko, watu kama kina Jay Moe, kina Fid Q, sijui kina AY, Mwana FA, kilikuwa noma kabisa. Kizazi cha kwanza kina Profesa, kina nani, kina Sugu nini, na huku cha kwanza kina Keishaka kilikuwa noma vile vile. Lakini inakaa Kali ni mmoja kati ya watu wachache wale ambao wametoka kwenye kizazi cha tatu na wameingia kizazi cha nne. Unajua kizazi cha nne ambacho Tanzania right now ni watu kama kina Young Lunya, Moni Central Zone au kina sijui Rapture, sijui kina Motra the Future, sijui kina nani Max, nani Fresh Like watu wengi ambao kwenye hiyo rap game, unaona. Lakini Khaligraph hapa ni warekebisha watu wengine pia. Khaligraph huku kwenye kizazi chake cha tatu kuja cha nne ame introduce watu wengi sana. Ame introduce kina Breeder, ame introduce kina Wakadinali Scar kwa njia fulani, ame introduce kina Trio Mio, kina Steph Acapella na watu wengine. Kizazi cha tatu huko pia kime introduce, kwa sababu naona kina Country Boy wanatoa watoto wa sahihi wazuri, so hata Young Lunya bado ana pay homage kwa country the same.
Yeah.
So game ilikuwa inapaswa kuwa hivyo, lakini kizazi cha tatu cha nne cha Kenya, labda kwa mtazamo wangu nikiangalia sasa hivi vile nimeangalia hizi kelele zote, labda Kali ana njia ya kuona kwamba kizazi cha nne kama kina Trio nini nini huku ni kidedea sana. Tanzania labda wapo pia kizazi cha nne kinafanya vizuri, ila kwenye kizazi cha nne wapo mabattle rapper hatari kuliko wale ambao wanapewa platform in Tanzanian media. I'm talking about the Max, the Fresh Like watu ambao wana uwezo wa kuchukua labda game ya rap ya Tanzania kuipeleka mbali zaidi inapokuja na lugha yao hiyo hiyo Kiswakinge, unajua, ama hiyo, unajua hiyo style za Kiingereza kurap hivi na ma word plays na hizo ma machinery raps, unajua, kwa njia moja na nyingine, ambacho sasa kinakaa kizazi cha nne ambao wanapewa nafasi kwenye media ya Tanzania ni fulani, ni watu fulani ambao hawana nguvu hiyo, na imejitokeza hapa, naongelea kama professors, imejitokeza hapa.
Yeah.
Vita vimetangazwa ki East Africa, lakini watangazaji wakakimbilia haraka kuanza kuamsha wale wapiganaji wao ambao hawana mazoezi kama miezi kadhaa. Sijui umeelewa vizuri.
Uh-huh.
Yani wapiganaji wale ambao wanaaminika ikija kwa battle rap, kwa nini wanachana sana, wanachukuliwa poa sana in Tanzania. Kinachopelekea wao kukaa relaxed, unaona, kurelax kabisa, ama wakifanya kazi zao haziendi, ama pia wakiwa wanadisiana wao kwa wao ndo wanapewa nafasi. So wale wamechukuliwa poa zaidi ya watu wengine ambao wana rap tu kawaida wanapewa nafasi hiyo kwa kizazi hichi cha sasa. So sasa hii media imeingia chimbo, inaanza kutaka watu ambao wanaweza enda bar to bar with Khaligraph, kitu ambacho ni ile win alikuwa jamaa ameitarget nadhani kwa mtazamo wangu mimi kwamba nyinyi mna watu wakali pia, kwa sababu yeah, the first generation we respect imekuwa sawa, second generation wana heshima yao, walifanya makubwa, watu kama kina Joh Makini wamefanya collab nyingi sana za Kiafrika na kina AKA nini, kina Fid wamesafiri all over, watu wanawajua, wanaheshimu, unaona. Kizazi cha tatu pia kina Niki wamefanya collab huku, wamevuka, wamejulikana kwa njia moja ama nyingine, wana heshima zao nini hapa na pale, kina Stamina hivyo. Lakini cha nne, wale wachanaji wale wa bar to bar wamelala, na si wamelala kupenda, wamelazwa na medias ambazo hazisupport uwepo wa rap kama uwepo wa MC kama element ya hip hop. So nadhani jamaa ni rapper. Nadhani pia tukirejea kwamba ameaddress rap, haja address MC kwa jumla. Ndio maana nadhani ma MC wengine Tanzania wamenyamaza, wanaangalia marapa wakipapatika tu, unaona. Na sawa na Kenya, kuna mtu ameniuliza mbona hivi, nikamwambia nategemea yeye amesema ni best rapper in Kenya, na ni mtazamo wake, na mtazamo wa mtu haupingwi. Kila mtu ana mtazamo wake, na tukirejea kwamba rap ni game ya majivuno, ruksa kwake, kwa sababu ana sababu zake za msingi amesimama nazo.
Yeah.
Lakini inapokuja kwa MC in Kenya, ipo wazi, watu wanalijua hilo, wanajua kabisa top 5 zao ziko vipi, wanajua nani ikija kwa bars na lyrics ni noma, ikija kwa off the dome ni noma, ikija kwa battle rap ni noma. Yani watu Vyuma vipo vingi na East Africa inajua hiyo. So we don't, watu wengine hatuna ile nyota ya kubrag, unajua hatuna nyota ya kupiga kifua.
Yeah.
Unajua kila kitu ni vile ulivyolelewa. Mimi nimelelewa Uswahilini, so Uswahilini tuna njia ya kufanya watu waone. Ile ria ya kuonyesha hatuna sana hivyo. So anyway, back to the statement ni kwamba jamaa alikuwa ana address kitu hicho. Ndio maana nadhani hata hii diss track ameitoa, amekuwa specific, ame list watu wake ambao ametaka kucheza nao mchezo huo wa hide and seek. Sio kila mtu amechanwa pale.
Yeah.
Do you expect Professor J to come back to rap kwa sababu Tanzania imetakiwa?
Kwa sababu hiyo hapana.
Do you expect Fid Q to go studio aache mambo yake ya msingi? Mama Cheusi amefungua taji biashara yake pale, yeye mwenyewe na album za kufanya, ana majukumu mengi ya kifamilia na mambo mengine, aingie tena bars aanze kuchana? Do you expect AY aache kutravel anavyokula mabata yake nini na amesha shape game ya East Africa kwa wakati fulani mkubwa, aanze rejea studio achane tena?
Hapana.
Do you expect Mwana FA aache majukumu yake ya bungeni aje tena studio achane? Do you expect Joe the same? No, but kuna watu ambao wapo kwenye spirit na time hiyo, everything in a time. Ama wanangoja Chidi Benz aje na ile ule usimba wake wa kuroll ndo amkimbize Kali? Not really.
Absolutely.
Ambao labda wanaweza iona hiyo ni opportunity wakaenda nayo, ama pia kunyamaza pia sometimes pia ni kujibu. Unaweza nyamaza ukalia buyu na pia wewe umejibu tu hivyo hivyo, kujiheshimisha mwenyewe. Lakini kama inakuwasha sana, unaweza enda studio ukakimbizana nayo. But the funny thing is now the media sasa in Kenya right now watu wakikaa wanadhani Lukamba ni rapper kwa sababu yani whatever Kali amefanya na win, kwa sababu amefanya mpaka washikaji kamera wamekuwa wasanii sasa, wana rap, ati maproducer wana rap, sijui models wanaanza kurap, kitu ambacho kwa njia moja ama nyingine inaweza kuwa inaonyesha weakness ya watu kutoelewa kile kwanza.
Yeah.
But pia si expect watu kurap. Kama wewe unaamini kaliba yako iko salama kabisa, wewe unaweza nyamaza tu na maisha kaendelea. Haya ni mambo ya kawaida tu, ila the disrespect part ndo kidogo kidogo ilikuwa na utata, lakini nadhani yeye pia amejipata alivyoanza na sahii alivyoidiss ni mambo mawili tofauti. Mara kwanza angebaki vile vile kama alivyofanya kwa mainterview, ilikuwa kidogo kuna ndugu zake wakubwa huko, hata huku tulikuwa vipi kwani, unaona, kwa sababu akirusha yeye ni kama pia jamaa wakitaka kuingilia Kenya wanaweza ingilia Kenya kwa familia huku na tuna alafu kama lugha ya Kiswahili yenyewe pia ndio imezaliwa huku kabisa, so huwezi ingilia lugha ya Kiswahili ambayo imezaliwa Lamu Kenya, kwa sababu Tanzania inaongelewa sana.
Yeah. Yeah.
We challenge Kiswahili. Kiswahili haina shida yoyote kuhusu kurap.
Yeah.
Kurap Kiswahili, Kiingereza, bora wewe uwe mkali, utakuwa mkali tu. But I think point was a wake up call to the medias, the sponsors, watu wadau ambao wanaacha real MCs wanaochana kwa generation ya sahii na kushika marapa wengine wepesi. So yeye anataka marapa wawe na uwezo wa kuvuka boda. Mbona kina au first generation, second, third, nikikuregesha kwenye historia nyuma, Kwanza Unit wamevuka sana huku, kina Sugu, sijui kina, unajua watu kibao waje, sijui kina Nakutunako, kina Fidi Professor amekuja collaborate na Clep huku. Ilikuwa ni trading bars wakati ule, Bamboo na brother Juma Nature wame trade bars, sijui nani AY ame trade bars na Prezzo muda mrefu tu. So you cannot tell me Prezzo has talk akasema hilo king wa rap Kenya kwa sababu muda wake ulikuwa huko. Sasa ni watu wengine watasema hicho.
Mm.
Kolo kuna time wakati alishasema yeye ndo king wa rap Kenya. Unaona? So sio mageni Khaligraph kusema yeye ni king wa rap in Kenya right now, kwa sababu labda anaona ana kila resource ambayo inamwezesha kuwa kwenye level ya kusema hivyo.
Yes.
So those resources ndo zingekuwa zinapewa pia mtu wa Tanzania from the Tanzanian people, from the medias and the wadau na kila mtu. Pia hiyo resource tuwe na mtu kama Khaligraph hapo kwa kizazi hichi, unaona, ambao watakuwa wanaenda Ama pia ingekuwa na balance equation, kwa sababu sahii isitokee watu desperate ndio wanaangukia hiyo, kwa sababu kiukweli ukiwa desperate utaingia kwenye mtego wa ndugu yangu ambao atakuwa amewin na anaendelea kuwin tu polepole zaidi na zaidi, kwa sababu lazima ujipange kwenda studio kufanya kama DISS TRACK, sio kurupuke uingie tu, utaenda uanze kutubembeleza na melody raps ambazo jamaa kumbe ni mchezo fulani wake mzuri ambao ata dismantle hiyo kitu.
Yeah. Yeah.
Jamaa ana studio, remember, ana time yote ya kuingia na kutoka studio every time.
Yeah.
Ana studio nyingine kwenye gari yake, anaweza tembea nao masaa yoyote. Na jamaa ametoka kwenye battle rap. Watu waijue kwamba battle rap ni kitu ambacho kinamfanya mtu tayari awe na ile hasira kila wakati, kitu ambacho brother Nikki Mbishi na Godzilla walikuwa ni mafreestyle wakati huo, walikuwa wanafanya hiyo, ilikuwa kuna chemsha chemsha Tanzania those times, unaona.
Yeah.
So I think hiyo chemsha chemsha kizazi cha sahii hakuna Tanzania. Tell me which platform ambao kuna wasanii wanachemsha chemsha tena, wanaenda wanatoa wana trade bars ambayo iko mainstream kabisa, hakuna.
Labda East Africa wanajitahidi kiasi kwenye dakika 10 za maangamizi, lakini sio media zote.
Club ama wali yeah.
Yeah.
Bas, you see, na pia ilivyoanza na sasa ni tofauti. Zamani ilivyoanza na sasa ni tofauti, lakini bado pia huyo jamaa anayekuja kuchangamsha changamsha kwenye redio, after kwenye redio anaenda wapi? Ama anakuwa anangoja tu atumiwe kila time apigiwe basi.
Yeah, ndo imeishia hapo.
So kama sisi huku Capital FM used to do that, tumerap sana kwenye Capital FM pale na mabrother kama kina John Falme na kina Amina wakianzianzia pale.
Yeah.
Tumerap kwenye wataje Homeboys pale, unajua wakati wa kina Corinne nini pale na kina Jinx, kulikuwa na maplatform mengi ya kurap. Mombasa kulikuwa na sijui Pwani FM nini, watu walikuwa na rap freestyles, unaona.
Yeah.
Na wakitoka pale labda kuna mdau amesikia, anatoa anaweka hela na watu wanaingia sokoni. But in Tanzania right now watu wanaenda studio, wanaenda redioni, wana rap freestyles nyingi, mabars nini, wanaishia kupigiwa makofi. After that labda hakuna kinachofuata, jamaa anabaki yeye anabidi angoje kupata nafasi ya kwenda kufanya audio bure kwa producer ambao atalukwa hailipwi, unaona.
Yeah.
Ama labda pia atokee angoje kuzamia video ya mshikaji, aombe apewe nafasi ya kamera akodishe, ama apewe bure, unaona. So those are the things ambazo zipo sahihi, unaona. But you don't expect sijui Tamaduni Music, vile walivyokuwa na hasira wakati ule wanatengeza vilinge nini, pia waregee kufanya sahihi, washakuwa watu wazima, wana majukumu mengine. So kizazi cha sahii nadhani ndio ilikuwa kina ni kama jamaa anakiongelea sana, ama mziki wa sahii at the moment in the scene of Tanzania.
Yeah.
But haimaanishi ana ruksa ya kumwambia mtu afanye anachotaka yeye, because kila mtu ana uhuru wake. Fid Q doing mapiano ni ruksa yake, sijui nani na nani ni ruksa yake. But kwa njia moja ama nyingine, when it comes to rap, kama ushindani fulani, labda yeye anaona tu kuna hii inawezekana. Unaona, G Nako anaweza kuchana, ni one of the best person mwenye flow ya kiajabu Tanzania. But brother, mbona umekaa huko mapiano sana, hebu tuje huku kidogo. Sasa ni kama hide and seek, lakini pia G Nako ana sababu zake za msingi kwa nini anafanya hivyo, kwa sababu labda alirap sana hizo, lakini imefika time labda watu walipay attention, zingine zilienda hazikupay attention, but yeye mwenyewe anaona yuko flexible na anaweza enjoy life na asha invest vya kutosha, he can have fun, because in hip hop pia ni peace, love and unity and having fun.
Yeah.
So a lot of MCs are having fun too, unaona. So I think hiyo ndo ilikuwa ni tackles moja mbili za jamaa, but all in all, hip hop is about love. Hip hop ni culture ya love, and peace to the forefathers, the founders wa East African hip hop in Kenya, Tanzania and Uganda ambao wamepave way. Nadhani hii ni michezo ambayo pia labda yanahitajika ama labda haihitajiki, ila yanahitajika sana kama pia mshikaji, labda hizi zote ni kwa sababu labda kuna show huko inataka kuandaliwa ama nini, ambayo yeye pia anahitaji watu wajae jae kule, labda ni technique ya kuita watu. Lakini kama ni hivyo, wale ambao wanataka kumuita in Tanzania pia washtue watu wa kule, ndio.
At least akija yeye, mbona stage hiyo asipande Maxi, asipande Fresh Like R, asipande like Slim Shark, asipande like Salim Saa, au sio, asipande like Rosary ama Frida Amani. Hicho kizazi hichi pia wanaochana na hizo mabato na nini, wakae hapo, ama basi waitwe watu wengine, ili mradi pia watu kule pia iwe ni bagi inajulikana, inafunguliwa kwa kila mtu, unaona. So pia isiwe njia moja ya kudogosha taifa la mtu binafsi, lakini kama ni mpunga unataka kutolewa na ni strategy, basi iweko wazi kibiashara so that wengine wasifeel ni attack, kwa sababu kuna watu wengine wana hisia, kuna watu wengine wako so emotional. Kama kwa mfano, I never expected my big brother kama Chindo aingilie hii, kwa sababu haimuhusu moja kwa moja. Ndiyo ni Tanzania, lakini labda saa zingine unabidi unaipatia kama wiki moja uiangalie inafikia wapi kwanza, but ukiyataka haraka haraka tu, wewe usha invest, ushafanya, Chindo ameshafanya kama ni rap ya Arusha amepeleka pale pale nini. Kuna design vingine inabidi viache vipite tu.
Kweli.
Sometimes kunyamaza pia sio kushindwa, kunyamaza pia ni kujiheshimisha, unaona. So Fido ametaka kabisa ngumi, the kid, the boy ama the brother, the son of Kenya Khali hakutaka ngumi moja kwa moja. Alichokiuliza yeye ilikuwa ni rap. Sasa wewe ukienda tayari haraka uanze kutaka ngumi, mimi nimesikitika, nimeamka asubuhi nimeona Kenya wanaifanyia kama meme, kwa sababu that's where it could go. Wewe unaanza kusema jamaa akija nitampiga nini.
Yeah.
Sasa that's violence. Na jamaa hakutusi kutaka ngumi, yeye alikuwa anafanya game. Sasa ingine kama unaona hii mchezo uwezi, achana nao, nyamaza. Mbona watu wengine wamenyamaza, mbona huko wengine wamenyamaza? It gives you respect, unajua. Yeah, sio masuala ya vita, kwa sababu kama ni vita pia, mwisho wa siku kama mtu anataka vita ni lakini vita ni vitu vingine tofauti, unaona, kwa sababu ni mchezo after all, ni mchezo fulani ambao vijana wa sasa ama game ya sasa inahitaji, lakini kama unaona huhitaji hizo michezo, achana nazo, unaona, achana nazo. Ndio maana mimi I don't expect Professor, like I said, Fid, Jay Moe, Sugu, man, one speed hivyo Sugu rap tena nini, wakati ashafanya tayari kila kitu, unaona, alishafanya kila kitu wakati nyuma.
Yeah. Yeah.
Mama Niki sijui aanze kufanya, no, akitaka atafanya, but kama hataki sio lazima, sio lazima. Maana pia kwa njia moja ama nyingine, kama itakuwa imemsaidia Khali ama imempatia win nini, ni sawa pia kwa sekta fulani, but all in all tunahitaji rap music iwe nzuri zaidi, tupendane, tushirikiane kwa pamoja. Nina msemo mmoja nasema, watu wa chini sana ndio huwa wana battle battle sana sana, but watu wazii, watu wakubwa wa juu huwa na collaborate.
Oh yeah, perfect.
Ndio maana hata J. Cole aliwahi kusema kwamba ka superstars to me. Haimaanishi kwamba anamuogopa Drake ama Kendrick, no.
Alisemaje?
Sometimes it's just paying homage and respecting people. Alisema Drake and Kendrick are superstars to me. Unaona?
Ah.
Kuna ngoma fulani nadhani alisema hivyo. Sasa mwisho wa siku si ati kwamba anamuogopa Kendrick kama Drake, no, but Drake kuna time pia alisema J. Cole yuko among his top 5 of all times. So ni game tu. Ni game, wala sio after all ni game tu. Ni sawa kama sasa hivi nimeona Octopizzo ame tweet anasema kwamba jamaa mpaka sasa miaka 10 anatafuta sijui validation ama exposure, wakati labda kwa njia moja mengine yeye anaona pia ni sawa kuandika hivyo, ni mtazamo wake, hakuna mtu atampinga.
Ni game tu. Yeah.
Lakini labda wengine watasema huyu Octo anazingua kwa sababu gani? Jamaa hahitaji attention hiyo. Lakini kuna wengine wanasema jamaa anataka attention hiyo kwa sababu labda Tanzania anasikiwa lakini hajafikia level fulani ya kuja kufanya shows Tanzania na kupokelewa hivyo kwa ukubwa huo. After all, you don't expect mababa na mababu wa game wa kitu. Ni yani mimi ninge prefer yani kwa mtazamo tu haraka haraka wa game sasa. Ni mmoja tu angechaguliwa hapo akafanya mambo yake, wenye generation ya sahii ambao Au mkamuinvestia nini. Mfano sasa nyote mweke bagi, mseme Khaligraph sijui versus nani Tanzania, alafu mweke bagi iwe kupromoted, makampuni yaingilie, pesa iwekwe, alafu muinvest hata kwa Max ama muinvest kwa nani yeyote yule, iwe kama ni kuna mpunga ya Disaster na Rapture, wamerap wameshindana, alafu baadaye media zimetumia hiyo, alafu imenyamaza. Ama sijui the like of Young Lunya na Young Killer, watu wamechana chana, baadaye media ikafika pahali ikawa tu ni story, alafu baadaye hakuna mpunga. Wangeletwa kwenye stage pamoja, washindanishwe mafans wa huku na huku, yani watu watajirishane katika huo mchezo, lakini sio kwamba wewe kutajirishe mtu mmoja mwingine simtajirishe.
Yeah.
So that's the point, yeah.
Sawa sawa. So, yeah.
But all in all, mimi mtazamaji, nipo sehemu tunaangalia nikiwa busy pwani yangu na mijengo jengo tu sasa. It's all love for me, it's all love me, it's all love, yeah.
Umeongea vizuri sana Kaa La Moto, lakini cha mwisho kwa heshima kabisa nakuomba kwa heshima na taadhima, ulichokiongea hiki chote kama profesa, kama shabiki wa game ya hip hop, kama East Africa, kama Mswahili vile vile, najua uwezo wako kwenye freestyle na kuomba mimi kama Sky, ulioongea yote utupe freestyle kwa dakika 2 tu.
Haya bwana, nimeanza na kicheko. Nasikia kwamba Tanzania kuna mhemuko, mtetemeko, lakini sijui kama ni haswa haswa, lakini nadhani yote sio siasa, ila inaweza kuwa ni deal fulani ya mshikaji. Tatizo ni kwamba watu wote wanahitaji kujua ni kumwaga radi sio maji, na wote sio wazamiaji. Hii ni game tu, haina upambanaji mwingi, ila cha msingi ni kuwa na amani, kwa kuwa sote ni wamoja. Kwa nini? Kwa natokea bara na ndani, na hii msuala kutishiana vita sio vizuri kwa Fido, na hakika hii yote si lazima twende dojo, kwa sababu ni rap tu, sio mambo na kumite. Naamini kwamba ametaka kurap, so mwingine ajitokeze anite anate hivi, na hii yote ni masuala ya kwamba inasaidia media kwenye radio na TV, na mshikaji ni MC ndio, ila ame address kwa rappers. Kama kuna rap ambaye anaweza kufanya basi chap chap haraka kama alivyofanya Rosa Ree, that was nice. Lakini sio lazima watu waanze kuogopeshana, mumwache mpaka arudi Lukamba a sound Mr Nice, not really. Na hiyo sio vizuri kwa sababu sio dili, ila pia sitaki na sioni kwamba kuna maana ya kuchukiana, kwa sababu sote tunafanya kupata mali jamani, kwamba ilianza zamani. Nimeona ma forefathers ambao respect sana na wamenyamaza, na pia ni vizuri na wanajua kuchana, na pia sisi tunawajua sana, na all that was love. You don't want Professor ama Fidi ama Joe ama AY ama Mwana FA atoke bungeni aanze kuspit tena, wakati kuna watemaji wengi ambao mmewaacha tena, mmeweka kando, mnaita kama kuna mchongo wenu. Ina maana mnafanya tu rap za redio ili mradi mpate tambio mafagio, lakini baadaye mmokoto hajamaa anatoka hapo hata alipi taxi kwenda nyumbani, hamna salio. So vizuri, the only thing is that rap needs to build up, na hii yote ni kwamba kama huwezi kurap just shut up. Ni vizuri tu ukimye. Ukimya, kuwa kimya kama bro bambu, kimya, na itakuwa vizuri kwa kikosi. Na hii yote ni kwamba we need to pull up ourselves socks. Na hii yote sio mikosi, hakuna vita, kwa sababu hatuhitajiani. Tunahitajiana sana, kwa kuwa sote ni wapwani na sote ni watu hapa hapa haswa. Kiswahili sanifu kiachwe haswa vile kilivyo. Na hii yote sio kilio tu. Mshikaji ameanza kuchana na amefanya na ametokea kuisema sana, ila sio maana kwamba tuweze kubishana, tunapendana. Na mimi nawaambia yote ni wana, na huyu mshikaji pia ni mwana, ni mchezo tu wa maana hapa na hapa, ana kwa ana. Na kama unaweza chukua muda uandike bars vizuri, sio masuala ya kunata kuingia studioni uanze kuingia booth na stuli uanze kurap kama unatoa mistari ya shule, hiyo itakuwa sio vizuri, kwa sababu watu watasikiza na itapotea bure. Na mistari pia siku hizi ni pesa, kama alivyosema jamaa, sio vizuri rap alafu baadaye uone haijainogesha, unaanza kuteseka, uwe umepiga kelele, jamaa ameona kwamba umetuchokesha. Ni vizuri kabisa kuamini kwamba hii ni battle, na battle inahitaji watu wawe na fikra, fikra tendezi, fikra ya kufikiria, kwa sababu amini usiamini, kuna masuala mengine ya kufurahia na pia kulia. So ni vema kama huwezi kurap tulia, lakini masuala ya kuacha models wa rap, Tanzania itakuwa inaangamia. Ila peace and love kwa any brother ambaye amenyamaza, ambaye anaona hii ni ya kupita na ni Fresh tu, na peace kwa everyone ambaye anaona ni mchezo wa kuigiza, fresh tu, na pia peace kwa everyone ambaye anaona ni ya vijana tu wa sahii, wa generation ya hii sahii, wapigiane kelele, and it's all fresh tu. So for me it's all love, sina kinyongo na mtu yoyote. Kama kuna disrespect zozote, samahanini, na kama pia kuna mchezo wote wa unachangamsha game pia fresh kwa wale ambao itaongeza.